Kichwa cha neno au somo letu linahusu ama linasema uniondolee mwiba. Amen. Uniondolee mwiba. Mwiba ni sehemu inayopatikana kwenye mmea au mimea fulani ambayo inakuwa na ncha zake ambazo zikimdunga mtu, mtu anahisi ama anasikia maumivu. Amen. Mwiba ni sehemu ya mwili ya mti ambao inamdunga mtu, inaweza ikamdunga mtu na ikamletea maumivu. Amen. Amen. Mwiba. Sisi wote najua tulivyotoka nyumbani, hata wenye kuishi hapa, wenye kuzaliwa hapa wanajua miiba ama wanajua mwiba. Na huo mwiba watu mara nyingi wakijua ni mwiba huwa unauogopa, hausogelewi kiurahisi, hauguswi kiurahisi. Amen. Unavyojua huu mti una mwiba, wakikwambia uupandie ule mti utaweka mashaka. Amen. Unaweza ukachukua kwanza useme nitachukua panga nianze kuondoa kwanza zile miiba, labda ndio ujue mahali upate nafasi ya kuweka mkono au mahali pa kuweka mguu mpaka upande. Lakini mti wa mwiba huwa mara kwa mara watu wanahofia, watu wanaogopa, kwa sababu wanajua kwamba wanapousogelea ule mwiba utawaletea hasara katika mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Lakini pia sisi ambao tuliishi Kenya kwenye kambi, fensi za wengi labda kwa leo, lakini mpaka hivi fensi ambazo zilikuwa zinawekwa zilikuwa za miti ya miiba tu peke yake ndio ilikuwa inawekwa. Kwa kufanya nini? Labda kuzuia wezi.
So that people
Amen. Kwa sababu gani? Inakuwa na hasara na inakuwa na faida hata kama ni mwiba. Unavyoweka pale, mtu wa kuiba lazima atatumia mbinu zingine. Kwa sababu gani? Ni miiba ndio inawekwa hapo. Amen. Kuna wakati mmoja mwizi alikuja hapo mahali tulikuwa kwa kanisa, alitumia ngozi, kwa sababu fence yenyewe ilikuwa ya miiba, akatumia ngozi ya mnyama fulani kutandika ndio apate jinsi gani ya kutembelea juu ya ile fence ili aingie ndani kuiba.
So people can go
Kwa sababu gani? Aliogopa miiba isimuumize kwenye mwili. Amen. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mwiba ni kuleta maumivu haswa.
The thing of thorns brings
Kazi ya mwiba kwa mtu au kwa mwanadamu ni kuleta mateso. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu Kristo alibambwa msalabani, waliona ile kumubamba na kumtesa, walivyompiga wakamchoma mkuki, wakaona ni kutosha, wakakimbia mara moja askari, wakatengeneza, Biblia inasema wakasokota kofia ya miiba, wakamuvika wapi?
Jesus was
Kichwani, ili kumwongezea maumivu na mateso.
thorns on head to the
Amen. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu pamoja na hayo aliweza kuvumilia ili afikie lengo lake lililomtoa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana kanisa tunasifu na kushukuru, na ikiwa tunakutana hapa ni kwa sababu Yesu alivumilia mateso ambayo wewe na mimi hatungeliweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwiba. Kila mtu yeyote aliyekwisha kukanyaga au kufinyaga mwiba anaweza kukupea historia yake.
When you step on can tell you a story.
Mwiba ukisha kuingia mtu kwenye mguu au sehemu yote ya mwili, huwa hicho kiungo ambacho kimeingiwa na mwiba hakiwezi kikafanya kazi kama kawaida. Ikiwa ni kwenye mguu, utatembea jinsi isivyokuwa kawaida yako kutembea. Ikiwa ni kwenye mkono ama kwenye kiganja, huwezi ukakata ugali kama kawaida, ama ukatumia chakula ama ukagusa vitu fulani kwa kawaida yako vile ulikuwa ukivitumia hapo awali.
Mguu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Mwiba. Na hapa ambapo tumesoma, Biblia inasema kwamba Paulo
The Bible
alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, lakini alikuwa na mwiba.
So Paul used to work for God, but he had a thorn in his
Amen. Amen. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Baada ya yeye kuokolewa kutoka Sauli kuja Paulo, akaanza kumtumikia Mungu.
So
Lakini pamoja na kumtumikia Mungu alipatikana ana mwiba.
he says to do the work of God, he found himself a thorn.
Bwana tusaidie. Labda utajiuliza kwamba je, alikuwa shamba ndipo akakanyaga mwiba?
And perhaps you suffer because he found thorns.
Je, alikuwa sehemu, alikuwa barabarani akakutana na miiba?
Maybe
Amen. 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 Mwiba alitumika, lakini alikuwa na mwiba. Biblia haijasema mwiba ulimkamata kwenye mguu ama ulimwingia kwenye mguu, kwenye unyayo ama kichwani ama kwenye mkono ama sehemu yote ya mwili.
Or how
Biblia inasema tu alikuwa na mwiba.
the Bible says he had a thorn.
Lakini tuangalie kama ungelikuwa mwiba ambao ulikuwa kwenye unyayo, si unajua angemwambia hata mtu amtoe nao. Amen. Au kama ungekuwa kwenye kiganja cha mkono, angeambia mtu nisaidie kutoa huu mwiba. Lakini Biblia inasema alikuwa na mwiba.
The Bible says he had thorns.
Amen. Ndio maana mwiba, tunavyoenda mashamba tunajua mwiba ni mti. Lakini ukiangalia kwa Paulo hapa alikuwa na mwiba ambao ni adui. Amen. Amen. Alikuwa ni adui.
So in this passage, the thorn was on his feet. His thorn
Na adui wa mtu hawezi akawa ni mnyama, hawezi akawa ni ule mti wa mwiba. Kama ile miiba ama miti ya miiba ingekuwa ndio adui zetu sisi, kila mtu angefika shambani na kuanza kukata miti ya miiba yote iondoke. Lakini kwa sababu huyu Paulo alimweka mwiba na alimtumikia Mungu, Biblia inasema kwamba majaribu yaimiza msafiri mwendo.
thorn was but the
Amen. Amen. Na katika nyimbo za wokovu namba 84 inasema kwamba shahiri ya 3 nafikiri inasema kwamba kuna jaribu njiani, kuna mengi ya kunizuia, na mara nyingi miiba inaumiza miguu.
Temptations on the way with his own thorns.
Amen. Bwana sifiwe sana. Miiba inaumiza miguu.
Thorns they hurt our feet.
Paulo alitembea akiwa na mwiba, na hapa ambapo tumesoma Biblia inasema kwamba alijaribu kumwambia Mungu, niondolee huu mwiba. Safari tatu zote anamwambia Mungu, niondolee huu mwiba. Mungu hakuondoa. Amen. Kwa sababu gani? Mungu ana sababu. Mwiba kama ungekuwa kama vile nimetangulia kusema, kama ungelikuwa unaonekana kwa macho ya wanadamu akasema tunaweza tukauondoa. Huyu Paulo hangemkimbilia Mungu kumuondolea huo mwiba. Alijua huu mwiba aliyeuingiza ndiye anaweza kauondoa. Amen. Na anasema Mungu alimweka huo mwiba ndani, na anasema kwamba ni mjumbe wa nani? Mjumbe wa Shetani. Sijui kama tumesoma hapo vizuri. Kama tuparudi tena. Tuparudi tu tuelewe. Unajua nikisema Mungu aliweka ujumbe wa shetani ndani yako, imekuwaje tu Mungu kaweka? Sijui hata turudie tena.
Let's read the verse again.
Papa uko tayari nafikiri. Ule ule wa Korintho ile 12 ya ile 12 utashuka. Ni 7 12 7 hadi 10.
Sawa, nasoma.
Yeah.
Na makusudi nisipate kujivunia kupita kiasi,
Na makusudi nisipate kujivunia kupita kiasi.
kwa wingi wa maufunuo hayo nalipewa mwiba katika
Kwa wingi wa mafunuo hayo au kwa wingi wa kazi za Mungu nalipewa mwiba.
Mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna.
Mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivuna. Amen. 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 Kwa mafunuo haya niliyopewa, pamoja na kazi za Mungu nilizopewa, pamoja na huduma uliopewa, Mungu akaweka mwiba. Amen. Mungu akaweka mwiba. Last time nilisema kwamba wakati wa corona tulimkimbilia Mungu sana. Niliongeaga hiyo siku hapo. Watu walimuomba Mungu kama hawatawahi kumuomba tena. Kama ni kuabudu, kila jamii ambapo ungeingia ungekuta kama ni saa 2 za usiku, mama, baba, watoto wanakaa, tumuombe Mungu. Na kitu walikuwa naomba, Mungu tupiganie na hii hewa. Yaani tulikuwa naona kifo kiko mlangoni. Amen. Hiyo ni mwiba ambayo tumepewa kwanza. Sitasema kama ni Mungu, kama mimi naiongea mwiba tu. Mwiba uliikumba dunia nzima, na dunia nzima wenyewe wengi wakakumbuka kumbe Mungu yupo. Amen. Paulo naye alimtumikia Mungu, Mungu akaweka mwiba ndani mwake. Makusudi ni kwamba asijivune. Amen. Asijivune. Lakini kwa sababu mwiba unaumiza, kwa sababu mwiba unaleta mateso, Paulo alijaribu kumwambia Mungu safari tatu, Bwana niondolee huu mwiba. Lakini Mungu akamwambia kwamba pamoja na huo mwiba, neema yangu iko juu yako. Amen. Neema ya Kristo, licha una mwiba, neema ya Kristo haitaondoka juu yako. Mwiba mbaya ni ule ambao shetani anaweka. Amen. Mwiba wa Mungu anapokuweka mwiba, makusudi ni kwamba umtafute kwa moyo wote, sio kwa kukuharibu.
Amen.
Amen. Ndio maana Paulo akasema, kumbe najivunia udhaifu wangu.
Amen.
Kumbe ninapokuwa mdhaifu ndipo Mungu anafanya nini? Anaweka nguvu ndani mwangu. Amen.
Amen.
Mwiba. Paulo akamwambia Mungu, niondolee mwiba. Mungu akamwambia neema yangu iko juu yako. Ina maana mwiba huo, huyo mjumbe wa shetani, hatujui alikuwa ni nani. Hatujui alikuwa ni nani. Lakini kulingana na maombi ya Paulo alihitaji huo mwiba umuondolee. Mungu auondoe ili abaki na amani. Lakini labda Mungu aliona akiondoa huo mwiba, Paulo hatamtumikia Mungu vilivyo. Amen. Aliona nikiuondoa tu hapa, huyu jamaa atanikwepa. Uangalie Sulemani. Sulemani alimwambia Mungu, Bwana, mimi usinipe utajiri na usinipe umaskini. Amen. Anasema usinipatie utajiri wala umaskini. Akatoa majibu yake kwa nini? Ama reason zake ambazo zimesababisha naongea vile. Akasema ukinipatia utajiri nitakusahau. Paulo, nikiondoa huo mwiba utanisahau. Ukinipa maskini nitakutukana Mungu. Amen. Amen. Utajiri na umaskini, mtu ukiwa maskini, ukiwa tu maskini utakuwa mtu wa kulaumu Mungu. Ukiwa tajiri utamwacha Mungu. Kipi kizuri, kipi kibaya? Amen. Kumbe Mungu akupatie yale ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Usiwe mtu wa kuomba pesa ama kwenda kuombaomba, uwe na kitu kitakusaidia. Ufanye kazi kwa mikono yako. Amen. Usikae kimya, fanya kazi.
Amen.
Usiwe maskini. Amen. Na unapopata pesa usimsahau Mungu.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hapa nimetoka Afrika, nimemaliza miezi hii mbili kazi. Sina kazi.
Alafu hivi Mungu amenisaidia nimepata kazi, ndio naacha sana ibada. Utakuta nilikuwa naenda kuombaomba Mungu, Mungu kwani unioni?
So
Amen. Unapobarikiwa na Mungu usiache ibada.
When God blesses you,
Amen. Unaposaidiwa na Mungu usiache ibada, kwa sababu Mungu kukubariki kupata kazi, anataka alikuondolea mwiba fulani, lakini hiyo kazi isiyo ndio mwiba ambayo inakutenganisha tena na Mungu.
don't think that God blesses with
Bwana tusaidie sana. Bwana sifiwe sana. Mwiba
the
katika maisha ya Ukristo, sote tuna miiba, ama walio wengi wana miiba, na hiyo miiba inaumiza. Amen. Hiyo miiba inaumiza. Unapokuwa katika mwili, mwili unaweza kuwa mwiba wa roho. Amen. Mwili unaweza kuwa mwiba wa roho ama kwa kazi ya Mungu.
Flesh is a thorn to do the work of God.
Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Mbegu, wakati Yesu alisema kuna mtu mmoja aliondoka akaenda kupanda mbegu, na mbegu zimoja zikaangukia kwenye mwamba, zingine zikaangukia kwenye mawe, zingine zikaangukia njiani, wandege wakazila, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa matunda, zingine zikaota, zikaangukia kwenye miiba, ile miiba ikamea na ikazisonga zile mbegu.
There's a person flowers.
Amen. Miiba ni mjumbe wa shetani kwa Ukristo, ya kwamba inavuta. Unaposikia neno la Mungu huwezi ukalifanyia kazi. Unapotaka kufanyia lile neno la Mungu kazi, ile miiba ambayo ni mjumbe wa shetani anasonga ile neno la Mungu ndani mwako, na unatoka huna kitu, mpaka wakati mwingine unachukulia neno la Mungu kama kawaida. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Miiba ikiota kwenye shamba lako, mbegu haziwezi zikamea vizuri, au mimea yako uliyoipanda haiwezi kaota vizuri, kwa sababu ile miiba nayo inaisonga sana na inaumiza zile mbegu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Wakristo pia tujue kuna miiba katika Ukristo wetu.
As well, like the stones in our
Ndio maana unapokuta kanisani wewe kila siku unaenda kanisani, kwani unafikiri utapanda mbinguni kwa miguu? Mwiba huu. Amen. Huo mwiba unataka ukuumize mpaka ukate tamaa, useme ya kwamba kweli hata tangu mababu na mababu wanamuita huyu Yesu, na huyu Yesu bado hajakuja, na wewe unaanza kuregeza mwendo, unaregeza mpaka vile utafikia kiwango huwezi ukatembea tena, na unakuwa umeshakata tamaa katika maneno ya Mungu. Kwa sababu gani? Mwiba ulipata nafasi na ukaanza kukuongoza, na wewe ukafikiri unanyenyekea kuliko kufuata ile hali, kuliko kufuata sheria, kuliko kufuata maadili za Mungu. Mwiba ulikuingia ukakuumiza mpaka ukaozea ndani, na wewe ukafikiri unaona ni sawa sawa tu. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Mwiba ni mbaya. Mwiba ni mbaya. Amen. Huu mwili tunaouvaa nao pia ni mwiba.
Even our bodies is a thorn, a flesh
Biblia inasema kwamba ninapotaka kutenda mema,
It says this. When I try to do good, it is I try to
mabaya ndiyo yanakuja.
I want to do good,
Amen. Yaani mtu anapangilia kufanya mema, lakini kwa sababu kuna mwiba wa shetani, mabaya ndiyo yanakuja.
you end up doing bad.
Amen. Tusome Warumi
Romans
7:23.
7,
Warumi 7:23. Kitabu cha Warumi 7:23.
Romans 7:23.
Sijui kaka Haruna kama nimepata.
Warumi 7:23. Lakini katika viungo vyangu naona sheria hiyo iliyo mbali,
Na nipiga vita.
Na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. 24. Ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Niendelee.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwili unabeba sheria.
Our bodies
Huu mwili unabeba miiba.
are bodies are thorns.
Na hivi viungo vya mwili vinatusukuma kama miiba ya kuweza kudharau ama kuweza kukashifu neno la Mungu.
Thorns of the
Biblia inasema nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Maana mwili huu tunaovaa hautaingia mbinguni.
This body won't go to
Amen. Lakini tukiwa hapa chini ya jua unatudanganya kila mara.
but this body
Wenye unywe pombe unakimbia mwili huo.
alcohol you go to
Wenye uibe unakimbia mwili huo. Useme uongo unakimbia, unasema uongo, mwili huo. Ni miiba ambayo inatusukuma tuache maadili za Mungu. Mwili.
It separates us from doing bad
Amen. Kuna miiba ambayo imeletwa na shetani na kuna miiba ambayo kama nilivyotangulia, Mungu anakuweka mwiba ili usijivune.
That nobody got from Satan, but the devil thorns.
Kuna mama mmoja ambaye nasahau jina lake, anazoea kwenda anazunguka zunguka kwa kutoa injili.
This
Huyo mama ana kidonda sehemu hapa juu chini ya kitovu hapo. Hicho kidonda anakizunguka nacho katika injili.
That goes around evangelizing by his big
Amen.
wound.
Labda naye yako naomba Mungu niondolee huu mwiba. Mungu anasema neema yangu iko juu ya huo mwiba. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kila mwiba ambao unaweza kuomba Mungu akuondolee nao ukaondoka, hapana.
Say you ask to God, God move his thorns.
Amen. Sio kila mwiba ambao utapiga magoti niondolee huu mwiba na Mungu akauondoa, hapana.
You may pray and different thorns.
Miiba iko tofauti. Kuna mwiba wa kukuhimiza uendelee katika safari ya kwenda mbinguni, usirudi nyuma, na kuna miiba ya shetani ni kutaka kukurudisha nyuma. Hiyo ndio miiba ambayo wewe unaweza ukapiga magoti na ukamwambia Mungu niondolee huu mwiba, na Mungu akauondoa. Amen. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Tuseme kwa mfano, ulikuwa mwimbaji ukaacha kuimba, huo ni mwiba, lakini ni vigumu sana watu kuelewa miiba ya shetani.
It's hard for people to
Amen.
Amen.
Ni vigumu sana kwa Mkristo aelewe kwamba huu ni mwiba wa shetani.
understand
Kwa sababu vitu anaviona ni kawaida tu.
You see things like normal.
Kumbe kuna mjumbe wa shetani ambaye yuko ndani mwako ndiye anakuongoza.
That's leading you.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Ayubu, majaribu ambayo Ayubu aliyapata, kulifanyika kwanza mazungumzo sehemu, Mungu na shetani wanaanza kumzungumza.
The test that Job went I think a conversation
Mungu anamuuliza Ayubu, unatoka wapi? Shetani unatoka wapi? Shetani anamwambia nilikuwa nikizunguka zunguka. Mungu anamuuliza, ulimuona mtumishi wangu Ayubu? Ayubu hajui kinachoendelea kwa Mungu na shetani. Ayubu anakaa tu. Shetani anaongea na Mungu, anamwambia unajua ule ni mtu wako na kuheshimu kwa sababu ya hiki na hiki na kile, kwa sababu unamzingira, unamlinda.
I respect you all you
Mungu akamwambia, shetani akamwambia, ukiondoa hayo mali, hivyo vitu ulivyompatia, Ayubu atakutukana.
have given you will insult
Amen. Mungu akamwambia Ayubu, na kuachia vitu vyake vyote, vibebe, uviangamize jinsi unavyopenda, lakini usiguse roho.
but don't take his heart.
Amen. Ndio maana Ayubu alipata mateso.
Job received and went through
Alipata mateso, lakini kwa sababu Mungu alijivunia Ayubu, ndio maana huo mwiba haukumshinda. Amen. Ilikuwa ni makusudi kwamba huyu Ayubu aonyeshe kwamba imani yake ni kamilifu na timilifu mbele za Mungu.
This was a test for Job to show that
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani ya Ayubu, alikuwa mtu mjasiri.
Mwiba mwingine wa karibu ambao ni mke wake.
There was another thorn that was so close.
Amen. Mungu akamwambia Ayubu, bwana,
Job, okay. He said, I'm tired.
mimi mwenyewe nimechoka na wewe.
Job
Na kama nimechoka na wewe, sasa wewe mwenyewe unahisi haya maumivu yote ni kwako ni je?
was one
Kumbe afadhali umtukane Mungu wako basi ili ufanye nini? Uondoke.
so you can so everything.
Lakini Ayubu akamwambia mke, kwa sababu Ayubu aliona ni mwiba tayari ambayo inaingia. Ayubu akamwambia mke wake, hatutabaki kwa kupata mema kila siku.
So
Amen. Amen. Licha mwili utakapoharibika, licha upate magonjwa na mateso, lakini natumaini siku moja nitavikwa mwili ambao utakuwa wa shida na magonjwa tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Ayubu alisimama kidete, licha mimba ilimsonga, licha maumivu na mateso, Ayubu alisimama kwa imani yake, wala hakumwacha Mungu. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. Amen.
Job didn't deceive God.
Amen. Kwa Wakristo kanisani, kwenye jamii, kwa majirani na marafiki, tunakuwa na miiba.
We have thorns, our church we have
Amen. Tuko na miiba.
thorns.
Mume anaweza kuwa mwiba kwa mke wake.
Husband can be a husband
Mke anaweza kuwa mwiba kwa mume wake. Watoto wanaweza kuwa miiba kwa wazazi wao.
thorns to their parents.
Amen. Amen. Lakini hao wote licha iwe miiba, labda ina sababu.
Even though there's reasons,
Amen. Labda ina sababu.
there's a reason why.
Na unajua wakati mwingine kwa kutokuelewa huu ni mwiba gani, ikiwa ni wa shetani au ni wa Mungu, tunaanza kuona kila mwiba ambao unatupata na kuanza kuomba Mungu na kuanza kukemea kama shetani kwa jina la Yesu Kristo, na kuanza kusema haya magonjwa mahali yametoka yarudilie mahali yametoka, sijui aliyeyatuma ayapokee yamrudie. Wewe unamjua?
You don't know where the sickness.
Amen. Haujui alitoka wapi.
You don't know where these problems came from.
Lakini Yesu Kristo alipokuwa msalabani, Biblia inasema kwamba aliwaombea maadui zake, akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda.
Because they don't know what
Amen. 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 Pende maadui zetu
we should love our enemies.
na tuwaombee wanaotutesa.
We love those people who persecute us.
Labda huyo ama huo mwiba ni chombo cha kukusaidia katika safari ya kwenda mbinguni bila kujua.
People who's going to help us on the
Amen. Ndio maana ukisoma Mathayo 6:9-10 inasema kwamba sala Baba yetu uliye mbinguni. Wakati Yesu wanafunzi wanamwendea wanamwambia tutakuwa tukiomba aje? Yesu anawaambia mtakapokuwa mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Akafikia kwa shairi ambayo anasema kwamba na utuokoe na adui zetu. Hapo ndipo Yesu akasema kwamba muombee maadui zenu wafe. Amen. Lakini hakusema tuwaombee wafe. Ndio maana mwimbaji mwingine akaimba kwamba, akasema kwamba ombea adui yako aishi siku nyingi, lakini ni wachache sana wanaoombea maadui zao waishi siku nyingi.
So you need to pray. You know, a lot of people don't pray that they are struggling down.
Amen. Unajua wewe tunaomba Mungu asaidie huyu jamani, nifanye hivi afariki.
But most people pray
Kama unaona ti baba ama basi ahame aende kwa nchi nyingine siwe namuona.
so that they can go far away and see them.
Amen. Hayo ndio maombi yetu. Lakini kusema Mungu msaidie, umuokoe, hayo maombi sijui kama wapo, sijui yawezekana, lakini walio wengi pasenti nyingi za kusema afe na hizi haya magonjwa na shida ninazozipata zimrudie.
A lot of people
Sasa bahati mbaya ukute ni mama yako sasa. Amen. Ama ukute ni baba, ama ukute ni yule mkubwa yako ambaye unampendaka sana, ndiye anakufanya hivi.
you find your enemies like your find your enemies like your mother or your child. How you gonna go do them?
Amen. Amen. Nifuata mhubiri mmoja wa Tanzania alikuwa akihubiri hapo, wenzetu wa ambassador wa au waimbaji wa Rwanda
I found
waliimba wimbo wao kwanza, akasema kwamba ati kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
this thing
Unapokumbuka sasa njia ya kwenda mbinguni lazima kwanza upitie wapi? Ufe. Si Mungu akawachukua watu wangapi kwa walifanya ajali wakafa wakaenda. Baada ya hapo anamwambia Mungu, kwa nini umeyaruhusu?
God said you did why did that happen?
Unamwambia kwa nini umeyaruhusu? Sasa mliniambia kwetu pazuri. Sasa na mimi nimepeleka walio wangu. Sasa mnaniambia tena kwa nini nimeyaruhusu? Amen. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavyoviomba kama Mkristo, vinywa vyetu vina nguvu za Mungu.
For like you see
Tunavyoomba ama tunavyosema, ndio maana kuna mithali moja kwa Kifuliiru anasema hata kinywa kinaroga.
even our mouth can
Amen. Unaweza kumwambia mtu uende ufie huko na akafa.
You can curse somebody and say, go die there, and someone will die.
Mungu, kwa nini umeyaruhusu? Mumeniomba. Na Biblia inasema kwamba chochote muombacho kwa jina langu nitafanya nini?
When you ask, God said, whatever you pray in my name.
Nitawatendea. Amen. Miiba.
Thorns.
Wakristo tunavyokuwa na miiba, Mungu hawezi akaiondoa ndani mwetu. Sio kila miiba, lakini kuna miiba mingine mingi ambayo Mungu hawezi akaiondoa ndani yetu mpaka ikusukume, mpaka inisukume, mpaka mwisho wa dahari. Ni kupima imani yangu, ni kupima imani yako. Miiba mingi tunayoipitia sisi Wakristo ni kutuweka kwenye mzani na kutaka kujua kwamba makusudi ya Mungu ni yapi kwetu.
Teaching what was
Amen. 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 Wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu ya kwamba kuna haya mataifa yako hapa.
the children
Akawaambia msiingiliane na haya mataifa. Mimi wala msioweane, msiwaoe na wasioe kwenu.
The children of Israel told don't marry these other nations.
Akawaambia mtakapoanza kuoweana hawa na ninyi, wao na ninyi,
The children of Israel told them, don't get involved with the Egyptians.
sitawafukuza watoke katika nchi.
Don't go and live in
Nitawaacha sasa iwe miiba miilini mwenu.
thorn in your bodies.
Amen. Amen. Yaani mwiba ni mwanadamu, mwiba ni wewe na mimi, wakati tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
When doing something,
Amen. Tunapofanya machukizo kwa Mungu, sisi ni miiba.
when you do something,
Na mwiba unaweza ukamdunga jirani, unaweza ukamdunga Mkristo mwenzako, unaweza ukadunga mke wako, unaweza ukadunga mume wako, unaweza ukadunga jirani na rafiki, mwiba.
thorns.
Amen. Lakini yule ambaye amedungwa, Mungu anataka ule mwiba umfunze kitu katika safari ya kwenda mbinguni.
So the person has thorn,
Amen. Hakuna ukomavu kwa Mkristo asipopitia miiba, asipokanyaga miiba. Lazima upitie miiba ndipo utapata kukamilika katika safari ya kwenda mbinguni. Angalia Nehemia.
Maturity
Nehemia alivyosikia kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka ama umebomolewa, Nehemia alifanya nini? Alichukua nafasi ya kuanza kujenga, lakini katika kujenga alikutana na miiba ambao wakina Tobia na Sanbalati. Amen. Yeye anajenga, anakuta wajamaa wamebomoa, miiba. Lakini Biblia inasema kwamba Nehemia hakukata tamaa, aliendelea kujenga nini? Ule ukuta wa Yerusalemu mpaka aliumaliza.
until you finish it.
Amen. Ina maana kwamba kuna miiba ambayo ni kipimo cha imani. Miiba mingine ni majaribu yanataka kukusukuma, kukuingiza katika safari kwenda mbinguni. Na sio kila mwiba ambao utamuomba Mungu auondoe. Kama vile Paulo anasema uniondolee huu mwiba. Mungu anamwambia sitaki, lakini ujue katika udhaifu wako na katika huo mwiba mimi niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
I remove it.
Amen. Amen. Tunajua kwamba unajua kuna mwiba ambao kwa mfano mume na mke na watoto.
A wife and his children.
Mtoto anaweza kuwa ni mwiba kwa baba au kwa mama au kwa wazazi wake.
The parents or the wife.
Kama wangali wa kuzaa wanazaambia Mungu hapana, Mungu tusaidie tuzae mwingine, labda yeye ndio atakuwa afadhali kuliko huyu.
Sometimes they pray to God. They pray to
Amen. Kwa sababu ni mtoto, mnaweza Mungu akawasaidia mkazaa mwingine. Lakini kama mume ndio mwiba kwa mke, na Biblia inasema kwamba
The Bible says when
Sasa wewe utaomba Mungu akuondolee mwiba au utaambia Mungu auachie huo mwiba mng'ang'ane nao?
you don't pray to God, get rid of it
Amen. Amen. Uniondolee mwiba.
so we can stay in thorns.
Mwiba unaishi nao unakudumu. Unajua kuna wakati mwingine nilivyokuwa kwenye village yangu nilipozaliwa, kuna sehemu uko naenda mwiba ukakuingia juu, sehemu ya baridi, mwiba unakuingia hata ukusikia kama ulikuingia.
So you think about you don't feel
Kuna wakati unakuja kushtuka tu, labda utoe maumivu ama ukutane kale kamwiba kaliozea ndani ya mwili bila kujua wewe.
I was actually as I'm watching myself
Amen. Amen. Mwiba. Na ndio hivyo watu wanazoea miiba.
people got used to
Midomo yetu inaweza kuwa miiba kwa kusema uongo.
our mouth can be full of saying lies.
Amen. Midomo yetu inaweza kuwa miiba kwa kuchonganisha watu.
Be full of
Midomo yetu inaweza kuwa miiba kwa kuweza kutumia mbinu zingine ama kwa kufanya kuleta uadui kwa mtu na mwingine. Midomo.
Lamentation amongst the people.
Akili zetu pia zinaweza kuwa na mwiba ama kama ni miiba ya kututumia katika njia mbaya. Amen. Matendo yetu pia ikiwa yampendezi Mungu yanaweza kama ni miiba kwetu.
It's got one false to our lives.
Mienendo yetu ikiwa haimpendezi Mungu inaweza ikawa miiba.
Words can be
Lakini pamoja na hiyo miiba, neno la kumwomba Mungu ni kumwambia kwamba utuondolee hii miiba, utuokoe na yule mwovu. Kwa maana miiba mingi ni majaribu kutoka shetani ambaye anataka tusikubali neno la Mungu.
the devil has
Na siku ambazo tunazoziishi ni siku za hatari, ni siku za shida, ni siku za msukosuko ambazo shetani anajua kwamba Yesu yu karibu kuja kuchukua kanisa lake na hataki ya kwamba tukaingia katika uzima wake. Ndio maana anatumia mbinu kwa kutuma miiba mbalimbali kwa watu, kwa mafamili, kwa makundi mbalimbali, kazini, njiani, sijui wapi. Shetani anatuma miiba yake iwadunge watu.
To hit people.
Amen. Wewe unaweza pata mwiba wa udhaifu wa kuingia kanisani, mwingine anapata mwiba tofauti, mwingine alikuwa ni mwombaji, wanamtumia mwiba ambao utamzuru asikuwa anaomba tena.
You can the go not pray anymore.
Mwingine anatumia mwiba kupunguza nguvu za kiroho ndani mwake. Kwa hiyo hivyo yote ni miiba ya shetani. Ni kuomba Mungu atuondolee hizo miiba na atupatie ujasiri na atuokoe na yule mwovu shetani. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Miiba ni jambo ambalo linaweza likaongelewa, lakini ninavyosema katika hali ya Ukristo, mwiba usiende ukamata miti uende kuing'oa ama uikate.
The thorns.
Hapana. Tabia, matendo, mwenendo. Shetani anavyokuja kukutumia, jua kwamba ni mwiba wa Mungu au ni mwiba wa shetani.
The devil exists about God.
Amen. Kuna wengi wanagonjwa. Katika hayo magonjwa, Mungu neema yake iko juu yake.
God's grace is too on top of them.
Haufi, lakini unahangaika. Na katika kuhangaika ndipo unapata muda wa kuweza kumuita Mungu, wa kuweza kumuomba Mungu. Huo ni mwiba ambao makusudi ya Mungu umtafute.
So you can search God.
Amen. Amen. Sona hivi Mungu amenifanya mweusi mfupi, labda leo ningekuwa mrefu mweupe ningemsahau. Amen. Amen. Yes. Hatuwezi juu.
He said the
Unaona wakati mwingine Mungu anakupatia warembo walio warembo wengi, angalia mahali wanaishi.
He said the others.
Amen. Lakini nashukuru Mungu akuniima vyote akanipatia hata mwanya mimi. Nikicheka naona na mimi nasikia niendelee kucheka. Amen. Amen. Yes, hangeniima kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo miiba ni kutufanya sisi tumtafute Mungu.
So thorns makes us
Amen. Tumtafute Mungu.
Amen.
Sio kwamba tumelala. Tafuta Mungu na ujue mwiba wangu makusudi yake ni gani? Ni kuniangamiza au kuniingiza katika ufalme wa Mungu.
Is it
Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Miiba. Wewe unakaa. Unajua kuna watu wengine wanakataka kuingia kanisani juu ya mtu mwingine. Sasa unajiuliza, ni Mungu ndiye alimuita Au yule mtu ndiye alimwajiri.
Yeah, this person comes from this person.
Shetani anatumia mbinu mbalimbali. Amen. Amen. Hakuna mtu aliyeletwa na mwingine.
Nobody was called.
Kila mtu, hata leo kwa mfano Alfonso ananiambia Agano twende kanisa, ndio, lakini ujue kwamba sauti ya Mungu pia iko ndani yake. Amen. Anaweza kapita kwa mwingine kaya tunaenda kanisa, hajakuwa yeye ndiye ameniita, ila ni Mungu ndani ya yule mtu. Amen. Sasa mimi sitaacha kanisa kwa sababu yeye ndiye aliniita, nimemsikia kwa sauti yake. Kwa sababu Mungu hakujileta mwenyewe tuende, hapana, alipitia kwa mtu mwingine. Lakini ibada lazima tushikamane na ibada za Mungu. Kazi ya Mungu lazima tupambane na kazi ya Mungu. Tusijali miiba. Amen. Tusijali miiba. Miiba itakuwa tutapita. Maana neema ya Mungu iko juu yetu kwa kazi yake. Bwana asifiwe sana. Tusiache ibada. Tusiache kumtumikia Mungu. Miiba, majaribu yapo.
Temptation
Yapo.
problem.
Amen. Ndio maana siku moja nilisema kwamba kuna mtu alisema kambini, oh baba, anaenda UN anasema wanaume wananitesa sana na kunichumbia, wananitongoza sana.
Some girl was complaining.
Naomba usaidizi, mnitoe hata hapa.
He said,
UN kamwambia okay, tunasikia. Sasa tunakwambia sisi tunakubali kukusaidia.
I helped that woman.
Sasa unajua dunia vile iko wewe. Utuchagulie nchi moja ambayo tutakutana wanaume, tutakupeleka huko.
And was like, just find one.
Amen.
But
Jawaka, mwanamke anasema yeye anaangalia hakutakuwa na nchi yenye wanaume. Kumbe ikaonekana ameshindwa. Na ndio hivyo Mkristo, hakuna sehemu utapelekwa ambapo utakutana shida na mateso.
not go anywhere and find like peace.
Amen. Lazima utakutana shida na mateso.
You have to overcome them.
Kwa hiyo kanisa utakuta kuna shida.
Every church has problems.
Ushaona mtu anatoka kwa nyumba anasema huu mume wangu ananisumbua sana.
You have a
Akaenda olewa na mwingine anakuta shida ambazo amekuta huko, afadhali huyu wa kwanza.
sometimes the person is problem.
Ndivyo Wakristo walivyo. Kumbe katika hayo yote ni kuvumilia.
And all patience.
Amen. Ni kustahimili majaribu. Hapo ndipo Mungu atakuwa na wewe na atakusaidia. Bwana asifiwe sana.
Temptations.
Utaenda kusoma kitabu cha Waamuzi 2:3. Nitaandika kama mnaandika. Kitabu cha Waamuzi 2:3 na kitabu cha Joshua 23:12-13. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba kwa sababu hamkusikia hiyo miiba, hao watu watabaki miiba kwenu. Hao watu watabaki miiba kwenu. Ina maana Mungu hatawatoa, lazima wakusumbue tu. Lakini ni kuomba neema ya Mungu isiondoke juu yako. Na katika Petro wa kwanza 3:14 nasema mtakaseni Kristo. Amen. Yaani mjiweke kwa Kristo kila mara. Mumuhudumie Kristo kila mara. Mumuombe Kristo kila mara. Mumuimbie Kristo kila mara. Mumtumikie Kristo kila mara. Mumuhubiri Kristo mahali popote pale. Mumtakase Kristo popote pale mlipo. Amen. Na neema ya Mungu itakuwa juu yenu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kwamba majaribu hayana budi kutokea kwa mwanadamu. Mateso hayana budi kutokea kwa mwanadamu. Lazima upate mateso, lazima uhangaishwe, lakini jua katika kuhangaishwa na katika kusumbuka, je, neema ya Mungu iko juu yako? Je, unamuomba Mungu vilivyo? Je, unamtumikia Mungu vilivyo? Na kujikuta kwamba uko sambamba na mapenzi ya Mungu, haya majaribu hayana nguvu kwa waliomwamini Yesu Kristo. Bwana tubariki na tusaidie kwa neno hili fupi. Libaki kwenu na kwangu. Amen.